Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema za ziada Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji katika chaneli yetu pendwa Mafuraha TV, leo tena tumebahatika kuwa naye Sheikh Saidi Ibn Juma Mbena, na kwa bahati hii tunamkaribisha katika kipindi chetu aweze kutoa neno katika dini ya Uislamu. Sasa ni kheri ambayo tumeipata na tumeipokea kwa kuja kwake katika kipindi hichi. Tunamkaribisha apate kusema mada aliyoiandaa Sheikh Saidi Ibn Mbena. Marhaban bika ya Sheikh, falyatafaddal, karibu sana.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza tu kabla sijaingia kwenye mada ambayo nimeikusudia, nitoe shukurani kwa uongozi wa Mafuraha TV kwa kunikaribisha leo kwa ni waongeaji na ni mgeni katika hii studio yao. Allah walipe kila la kheri na awaongoze na awafungulie.
Amin.
Mimi leo nitakuwa na swali na wauliza watu wanaoishi juu ya ardhi ambaye ni binadamu. Swali langu, we binadamu, we ambaye mbishi kweli kweli, umsikilizi Allah anachokitaka wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nakuuliza una nini? Wewe umekuja kwenye ulimwengu wa ardhi umeikuta, maji umeyakuta, vyakula umevikuta, kisha umekuja kidogo dogo, unaweza ukashikwa kwa mkono mmoja ukatupiwa huko. Umekuja kaubongo chako kanacheza, mwili wako haujawa sawa, una nini mpaka unaleta jeuri? Hili swali nawaomba wanaoishi juu ya huu ulimwengu walijibu. Maana binadamu huenda akawa anajivunia, ukimuuliza nini, nina shamba kubwa na nyumba, ana nyumba na nini na shamba, lakini ukiangalia ye kaja vitu kavikuta, na hiyo nyumba yenyewe vile vile ni mchanga tu uliotengenezwa kwa namna fulani ukabadilisha asili yake ya udongo. Au unaweza ukamkuta binadamu analeta jeuri kwa sababu ya ujana. We ujana huo wako peke yako, wangapi walikuwa nao mwatoka? Umekuja hapa hauna wewe. Kikubwa kuwa na heshima na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala haiwezekani isipokuwa kwa kusoma Qur'ani. Ndani ya Qur'ani ndiyo kuna amri zake Allah, ndani ya Qur'ani ndiyo kuna makatazo yake Allah, pia kuzisoma hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiyo kuna amri ambazo zinatakiwa wewe uzifanye, na ndiyo kuna makatazo ambayo wewe unahitajika uyaache. We mgeni katika hii dunia, na we sio wa kwanza katika hii dunia. Kumbuka swali langu, una nini wewe binadamu mpaka unakuwa jeuri na unakuwa mbishi? Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.